Sasa tumekuwa short changed wapi? Riggy G anakuja kutusomea ati tumekuwa short changed. Kwanza huyo mtu alikuwa mono yangu bunge, ananishindia tu miaka, lakini akili vile Ruto anasema hawana akili. Ni kama tu ile ndege imekunywa busaa inapiga kelele kwa soko. We want to tell Gachagua, the Luhya community is happy with Honorable William Samoei Ruto because of development, and we are ready to vote for Ruto for the second time because that is a shortcut Muluya anaweza tumia kuwa rais. Lakini tukifuata hii watu opposition, my friend, tutakuwa tumepotea kabisa. Na mimi nimeshukuru jamii ya Waluhya. Hamukuwakaribisha, mlikuwa mnaangalia tu hao ni kama ndege zimekuja busaa, ziko kwa soko tu zitatembea, alafu wakae created. Mkiangalia rais wetu William Ruto, huyu ni rais wa vitendo. Akitoka ng'ambo anakuja kupiga kazi hapa. Leo hii anaenda France. Niwaambie, tangu dunia iumbwe, Moi Kenyatta hakurepresent Africa kwa G7 meeting. Moi hakurepresent Africa in the G7 meeting. Kibaki hakurepresent Africa in the G7 meeting. Uhuru hakurepresent Africa in the G7 meeting. Wakenya mna bahati. Leo hii Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, yeye ndiye amechaguliwa Afrika mzima president wa kwenda kurepresent Africa kwa G7 meeting.
Hawa wote, Riggy G rafiki yangu tulisoma na yeye, amekuwa deputy president wa Kenya miaka 2. Kalonzo Musyoka amekuwa naibu wa rais wa Kenya hii miaka 5. Matiang'i amekuwa waziri wa interior Kenya hii kwa serikali ya Uhuru ambayo imepita. Eugene Wamalwa kijana yetu amekuwa waziri miaka 10 katika serikali zile ambazo zimepita. Martha Karua amekuwa waziri. Tunataka tuwaulize swali moja. Ukija Uluyani, culture yetu ni kuwakaribisha. Tuliwakaribisha, lakini swali moja, wakati mlikuwa kwa power ni nini mlitufanyia?
But here with William Ruto we'll get more development and his leadership is closer to us. Nyumba ya Mluya, sisi tumezaana. Mteso, Mluya, Msabaot, tukiwa jamii ya Magharibi. Sisi tumezaana, lakini shida yetu ni mbili. Shida ya kwanza, tunagawanyika. Shida ya pili, hizi namba zetu hazitusaidii kwa sababu hatushiki kura. Shikeni kura.
Busia tutarudisha mkono. Iko tuta ya rais hapa. Tutamrudishia. Ukweli. Hiyo ndio ukweli nilikuwa nasema lazima tuzungumze. Tuombe, but scratch my back and I also scratch yours.